Labda tuambie mikakati yako ikoje, manake huenda umezisikia ama umeshapewa taarifa kwamba hatukufanya vizuri sana kwenye kidato cha pili na hata matokeo ya darasa la saba.
Changamoto ambayo nimeiona kwanza ni jamii yetu kwa namna moja au nyingine. Hatukuwa tumeweka kipaumbele sana kwenye sekta ya elimu, na nilipofika hapa kweli nimekutana na hizo changamoto, lakini sasa ndo tukawa tuna changamoto ya kupeleka kuhakikisha kwamba watoto wanaenda kwenye usaili wa
Naam.
Kidato cha kwanza.
kidato cha kwanza.
Mm.
Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wananchi wa Kahama. Ndani ya mwezi huu mmoja na ziada nimefanya mikutano, nimefanya ziara kwenye halmashauri zote, nimefanya vikao vya ndani na wazazi, wamenielewa.
Naam.
Kimkoa tumeongoza. Unaona sasa tofauti, eh? Yaani kwamba tumetoka kwenye wazazi ambao walikuwa hawaamini kwenye kimkoa wazazi ambao ndio wamepeleka watoto wengi kwenye usaili wa form 1.
Eh, ndio. Okay.
Kikubwa nadhani kulikuwa kuna mislink tu ya vikao vya ndani na kupeana elimu. Na sio ugomvi, unajua wazazi hawa wamekuwa kwenye tamaduni ambazo wameona mama zao, dada zao wakiwa hawaendi shule
Mm.
Hawasomi.
na maisha yalikuwa kawaida tu, yani hapakuwa na mapungufu yoyote.
Yeah.
Yani wamekuwa wanaona dada yake anaolewa, yani na anazaa na maisha yanaenda,
Yupo tu nyumbani.
Na watoto wananenepa tu.
watoto wananenepa, unanielewa? Yani
Anaamka asubuhi anaenda tu shamba basi.
Eh.
wanakunywa maziwa, yani hapakuwa na tatizo.
Eh. Mm.
Lakini hiyo ni miaka ya nyuma na hakuna kosa lolote la uhalisia huo kwa miaka ile.
Mm.
Zama zimekwenda zikibadilika. Kwa hiyo nikashindwa kuwahukumu kwa makosa au madogo ya kutoelewa mabadiliko ya kiuchumi na ya kiuhalisia. Nikaona kabisa kikubwa zaidi hapo ni kupeana elimu.
Ndio.
Kwa hiyo nikatumia muda huo sasa kuzunguka, kufanya vikao vya ndani na wazazi walielewa. Mimi nimekutana na scenarios ambazo mzazi anakuambia kabisa, ndio nilipojua neno kupurwa, nilikuwa silijua.
Mm. Eh, ngoja jua.
Kupurwa.
Eh.
Ndio unakutana na mzazi sasa. Mzazi sasa anaona vibaya kwamba alishakubaliana, ameshamtoa mtoto wake, kwa hiyo anamlengesha tu yule ambaye alimpa, kwamba yeye ameshakubaliana kwamba umeshampa somo darasa kaelewa umuhimu wa elimu, lakini sasa hataki kuharibu ule upande wa pili ambao alishakubaliana nao.
Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo anachofanya anakupa tu leads, ujue mtoto wake yuko wapi.
Eh. Yuko wapi? Eh.
Kwa jamani mkamchukue sehemu fulani. Kwa hiyo tumeokoa mabinti wengi sana.
Okay. Ndani ya mwezi mmoja kuna watu ambao wamewaonyesha kwamba mabinti zao wako wapi, mkawaondoe.
Ndio maana tumeongoza kimkoa.
Wow.
Yani sasa Kahama tumeongoza kimkoa kwenye idadi kubwa ya watoto wanaoenda form 1.
Nice. Hongera sana. Okay, nice. Hongera sana mheshimiwa.
Na initiative ya mwezi mmoja tu tumefanya ziara, watoto wanazidi kuongezeka. Leo mnafanya nani msalala, mnaongea na wazazi, kesho watoto 70 wameripoti.
Mm.
Kwa hiyo ni matokeo ya kikao cha jana. Kesho mnazunguka mnaenda Ushetu.
Okay.
Kesho kutwa mko hapa manispaa. Kwa kweli zoezi limezaa matunda sana.
Okay. Ilikuwa inakuumiza kiasi gani kuona hasa mabinti ambao walipaswa wawepo shuleni lakini wameshakuwa wake za watu?
Inauma kwa sababu unajua kwanza kwamba sio maamuzi yao, hawajataka, lakini pia hawajafika kwenye umri wa kuweza kujifanyia maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo wamefanyiwa maamuzi na wazazi. Alafu unatambua wazi kwamba pia yawezekana ingekuwa wao wako kwenye uwezo wa kufanya maamuzi wasingefanya maamuzi hayo. Unajua kwenye uso wa haki hamna kitu kibaya kama mtu ambaye kujikuta ameingia kwenye mazingira ambayo katika uhalisia yeye mwenyewe asingeamua kuyafanya. Mtu kama huyo anabidi sasa kusaidiwa na nguvu ya ziada.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto hasa mimi ni binti, ni mwanamke lakini ni binti ambaye moja kati ya madeni makubwa ambayo ninayo ni kuhakikisha kwamba na mimi naendelea kunyoosha mkono wangu kunyanyua mabinti wengine.
Mm. Okay.
Na nadhani hiyo iwe ajenda ya wanawake, kwamba huwezi kujiita mwanamke ambaye unahisi umefikia malengo yako. Malengo sisi wanawake yatufikie pale ambapo tunahakikisha kwamba tuna watu kadhaa na sisi ambao tumewabeba kufikia kwenye malengo.
Mm.
Tunafahamu kwamba una jukumu zito sana la kuwatumikia wanakahama, tunafahamu, na leo tutakuuliza mengi sana kwenye wilaya yetu. Umekuja kwenye mkoa ambao bado unatajwa kuwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia. Tuunganishe hapo kwenye masuala ya elimu. Watoto kutopelekwa shule kupata elimu wanakatiliwa kupata haki yao ya msingi ya elimu, lakini pia kuna wanawake ambao wanapata madhira mbalimbali wapo kwenye ndoa na ukatili wa aina tofauti tofauti. Vipi mikakati yako mheshimiwa? Maana leo nataka tuende na mikakati ambayo uko nayo kuweza kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwanza ni aina mbili. Kwanza ni utoaji wa elimu, lakini pia ni kuendelea sasa kuwapa wanawake sauti ya kuweza kufunguka. Ndio maana sasa hivi tunaendelea kufungua madawati kwenye vituo vya polisi, eneo ambalo mwanamke anaona ni salama zaidi kwenda kuongea. Kwa sababu zamani unazungumza kwamba mwanamke anafanyiwa ukatili wa kijinsia, anaenda kwenye kituo au post polisi ambayo iko kwenye eneo lake, lakini yule police post ni mtu ambaye ni wa karibu sana na familia ya mume wake au ya familia ya kwao yeye mwenyewe, kwa sababu binti anafanyiwa ukatili sio tu kwa upande wa akiwa ameolewa, hata kwao mtoto wa kike amekuwa anapata changamoto kuanzia nyumbani, wakati mwingine mpaka huko anakoenda kuolewa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa wanashindwa kufunguka, hawakuwa na sehemu sahihi la kwenda kuongea. Lakini kwa upatikanaji sasa wa madawati ambako kule wanakutana na maaskari wa kike ambao wamekuwa trained au wamefundishwa kuweza kuhandle masuala ya kijamii na ukatili wa kijinsia, lakini pia na utunzaji wa siri.
Leo ni siku ya mwanamke duniani, Mheshimiwa DC. Kimkoa inafanyika Kishapu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kauli mbiu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Unadhani inaakisi hii kwenye jamii yetu na aina ya jamii pia tulizonazo hapa Tanzania?
Sana, ni kweli. Teknolojia ni neno pana na lina kwenye upana huu lina ngazi mbalimbali. Yaani teknolojia inaanzia kwenye simu, inakwenda kwenye vishikwambi. Leo hii tunaona kabisa walimu wetu, Mheshimiwa Rais amehakikisha walimu wanashika wana zile nani tabs, Wana
Tablet.
Tablets.
tablet. Ndio teknolojia hiyo sasa tunakwenda. Kwa hiyo tumeshuhudia kuona marubani, tunashuhudia kuona mapresenters. Wao utokaa hapo sasa hivi kuna ma technology yamekuzunguka.
Naam.
Lakini zamani tulikuwa hatujazoea kuona kina mama wamekaa kwenye maeneo yenye mitambo mitambo kama hiyo. Uwezo tu wa uelewa wa utumiaji wa teknolojia huu pia unatengeneza mwanya wa upatikanaji wa ajira. Yaani wanawake tulikuwa sisi tunafanya kazi kwenye maeneo ambayo ni safe. Yaani mwanamke ukimkuta ni kwenye labda sana sana tunaenda kwenye walimu, kwenye upishi, kwenye nini, sekta zile ambazo zinahusisha sana teknolojia, wanawake tulikuwa tunakaa kando, which means tulikuwa tunajipunguzia uwezekano wa upatikanaji wa baadhi ya ajira. Lakini sasa hivi tumeona tuna mapilot wa kina mama, marubani, tuna sekta mbalimbali, wanasayansi wengi kina mama.
Yeah.
Lakini sio hivyo tu, hata baadhi ya maeneo mengine ambayo yalikuwa hayatumii teknolojia yameongezewa ufanisi wa ufanyaji kazi kwa kutumia teknoloji. Leo hii tuna kina mama wako kwenye sekta ya madini mfano, wakijua matumizi mazuri ya teknolojia, mfano simu. Siku hizi simu ndio ofisi ya mtu, anatangaza biashara zake, ana market vitu vyake, inaongeza ufanisi. Kwa hiyo mi nadhani kwa kweli teknolojia ni kitu muhimu, lakini nishukuru pia kwamba sisi tulishaanza.
No.
Tulishaanza, kikubwa ni kuendelea tu sasa kujiimarisha na kujua umuhimu. Yaani watu wengi wanatumia simu kwa sababu tu ni source ya mawasiliano. Na kuna siku niliwahi kumuuliza mama mmoja, nikamwambia hivi unajua kwa nini simu zinatofautiana bei? Kwa sababu kama ni simu ya kupokea na kupiga tu simu, unaweza kununua hata simu ya 50,000.
Ndio.
Kwa nini unaenda kununua simu ya 500,000, milioni? Kadri simu inavyoongezeka bei, inamaanisha teknolojia yake ina manufaa fulani.
Ina manufaa.
Jaribu kujua simu unayotumia ina kitu gani cha ziada ambacho wewe unakihitaji.
Okay. Mheshimiwa, tukiwa tunatazama haya masuala ya teknolojia, umegusa swala la madini hapo. Kasi ya wanawake kujihusisha kwenye shughuli za uchimbaji na kuridhisha kweli? Na huko kwenye wilaya ambayo imepewa jina la mkoa wa kimadini Kahama, sababu tuna madini ya kutosha sana hapa.
Kama Hapa tuna kikundi cha kina mama. Lakini bado kidogo nitaka kufanya ziara pia kwao nikawaona, lakini pia maeneo mengi ambayo yako kwenye sekta nzima ya madini bado kuna kasumba ya au kiritimba wa kuwaweka kando kina mama. Yaani kule kuna wababe ambao wanaamini mwanamke hawezi, au kama hawa wanawake kwa nini wanatuingilia mpaka huko?
Mwanamke hawezi.
Kwani wanashindwa kufanya mambo yao huko? Lakini hapana, yani sehemu yoyote ambayo baba anaweza na mama pia anaweza. Na mimi nitumie fursa hii pia kuwahamasisha kina mama. Maeneo yote au yoyote ndani ya wilaya ambayo wanahisi wao wanaweza kwenda kuyafanyia kazi, waende na serikali tutawapa support. Ningependa kuona kina mama wengi zaidi wanajiingiza kwenye sekta ya madini.
Sawa.